وقد قال الله عز وجل عن الكفار يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Hawa wanaojifanya waijua sana dunia, Allah sema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wajua juu juu tu uhai wa dunia, wajua dhahiri yake, hata hawaujui pia uhai wa dunia. Wallahi hawaujui kikweli. Lau kama wangelikuwa wajua wangejua wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe inaowaghuri wengi katika watu, wengi katika watu. Hii dunia haina adabu kabisa, weza kwenda mbio ukaenda mbio ukaenda mbio, pale waona ndio wafika ndio wafa, huyo ankufa. Kumbe sasa una kitu kumbe. Kuna mmoja amejenga nyumba Kisumu kule, jenga nyumba Eldoret, mmoja anaeleza. Almuhimu anajenga nyumba nzuri na nini, siku ile waenda kufungua nyumba yao ndio yuafa. Ashatoa mamilioni yote aliyotoa, kisha yuafa yomwatia nyumba mkewe na watoto, kisha mkewe aolewa na jamaa hata kufanya lolote, taratibu ingia na nyumba. Huyo dunia hiyo, dunia iko hivyo. Hakutoa tajiwe huyo, wallahi alazim. Dunia hiyo wallahi ajabu sana, watu waipigania sana, lakini wallahi lau kama watu wangekaa wakazingatia. Qala فأخطر ما يكون على الإنسان أن يخرج من الدنيا ولم يعرف أجمل ما يكون ولم يتعلم عن أزين ما فيها وهو توحيد رب العالمين. Jambo la hatari kabisa kwa mtu ni aondoke duniani akiwa hajui jambo lililozuri kabisa katika dunia, hajajifunza lile jambo ambalo ndio lapendeza kabisa, ambao ni kumpwekesha Allah katika ibada.